Volodymyr ZELENSKY, rais wa Ukraine, anasema kwamba Urusi inaukwepa mkutano kati yake na Putin. Rais huyo wa Ukraine Bwana ZELENSKY amesema Urusi inafanya kile iwezalo kuhakikisha mkutano kati yake na Rais Vladimir Putin haufanyiki. ZELENSKY pia ametoa wito kwa washirika wa Ukraine kuwekea Urusi vikwazo vipya kama haitaonyesha dhamira ya kweli ya kusitisha uvamizi wake huko Ukraine. Rais huyo wa Ukraine aliyekuwa akizungumza katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari na akiwa na katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Mark Rutte mjini Kiev, amesema walijadili usalama wa mataifa mengine kwa taifa lake linalopaswa kuwa sawa na kifungu cha NATO inayosema shambulizi dhidi ya nchi moja au zaidi za Ulaya litachukuliwa kama shambulio dhidi ya wote. Tunahitaji kuwalazimisha kushiriki katika diplomasia. Tunahitaji vikwazo vikali sana ikiwa hawatakubali suluhu la kidiplomasia kwa vita hivi, kama hawataki kusitisha. Tunategemea sana vikwazo kutoka kwa washirika wetu kwenda kwa Urusi. Hakikisho la usalama kwa Ukraine huenda linapaswa kufanana na kifungu cha 5 cha mkataba wa NATO, na hili litaleta ufanisi. Haya ndiyo matokeo tunayopaswa kufikia, anasema Volodymyr ZELENSKY. ZELENSKY amekuwa akitoa ombi la mara kwa mara la kukutana na Putin. Hivi karibuni wakati wa mkutano na Donald Trump na viongozi wa Ulaya mjini Washington, rais wa Marekani alisema Putin aliridhia ombi hilo kupitia njia ya simu. Hata hivyo, Urusi imekanusha uwepo wa mkutano wa aina hiyo kati ya viongozi hao wawili, kwa maana kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY. Hata hivyo, hadi sasa mjadala wa kusaka amani nchini Ukraine umechukua sura mpya baada ya rais wa Marekani Donald Trump kukutana na kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na marais wawili, kwa maana Volodymyr ZELENSKY alisindikizwa na viongozi wa Ulaya na rais wa Urusi Vladimir Putin huko Alaska. Ni mikutano ambayo wachambuzi wa mambo wanasema inaonyesha dira kuelekea mapatano na kumalizika kwa vita. Viongozi mbalimbali wa mataifa ya nje wanaonya kwamba uamuzi kuhusu ardhi ni wa Kiev pekee, na hata kama katika historia kuna mifano ya ardhi kuachwa kwa ajili ya amani, lakini moja kati ya changamoto ambazo huenda zisimalize mzozo huu ni juu ya mgawanyo wa ardhi, ambapo inaonekana mataifa ya magharibi yamekuwa yakishinikiza Ukraine kuhusu eneo la Donbas, ambapo Ukraine walielezea kwa kina juu ya hilo kwamba huu utakuwa ni moja kati ya mstari mwekundu, ingawa rais wa Marekani Donald Trump alishawaambia na kuwaweka wazi kwamba katika eneo la ardhi yeye atawachia wa Ukraine wenyewe, lakini hili pia wachambuzi wanasema halitoweza kumaliza mzozo huu ambao umedumu kwa miaka 3, na kwamba vita hivi vitakuwa ni endelevu, na hata kama kutakuwa na makubaliano ya usitishaji wa vita, Ukraine kukosa eneo hili itakuwa ni maumivu kwake na haitokubali, na hata watu wa magharibi wataishauri Ukraine juu ya kuhakikisha wanayachukua maeneo yao. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.